Kwa hiyo wapendwa rafiki zangu, nawaonyesha miujiza ambayo hiyo miujiza mwanamke mwema, mwanamke mzuri anayafanya. Hapa na kazi moja kubwa sana mke wangu ataka kuifanya. Ngoja niwe vyombo kidogo. Hii nafasi kubwa sana. Leo hii tuna tukio kubwa sana. Mke wangu akiniunganisha, akinitongozea Wema Sepetu ili nipate kumpata, ili kanisa langu lisonge mbele, shule ile ni nyota inang'aa. Kwa hiyo bwana, mke wangu bwana, naomba mwambie mwanamke mwenzio bwana kwamba mimi namtafuta, mimi namhitaji bwana ili awe mke wangu. Hebu bwana, hebu mke wangu, hebu mwambie mwanamke mwenzio
Ni kama hivyo nabii anaposema kweli. Ni kama hivyo anaposema nabii ni kweli. Anasema anakupenda sana. Hata mimi vile vile kama mwanamke mwenzio nakupenda sana jinsi ulivyo. Kwanza ni mzuri, una shape nzuri, yaani hata katika mambo ya Kiafrika hapa, yaani na wewe unaongoza uzuri. Kwa hiyo ninachokuomba na unaomba usikie sauti yangu, usikie kilio changu, ili usikie kwamba nakwambia uwe mke mwenzangu, hata ukubali kuja kuishi na nabii Tito. Na nabii Tito huyu kwa watu wengine wasiofahamu wanasema sio nabii, lakini kwa mimi naishi naye najua huyu ni nabii wa kweli. Mambo ambayo nayaona ya unabii tu. Kwa hiyo nachokuomba Wema Sepetu huko ulipo, kama ninavyokuambia, sikia kilio cha mke wa nabii Tito na kuomba ukubali uje ukae kwenye familia ya nabii Tito ili kanisa letu likue.
ili kanisa likue.
Kwa mfano, sio kwa mfano, kanisani kwetu kuna mchanganyiko wa wanaume na wanawake. Hasa kanisani tunatakiwa tunapoingia mle tutakuwa tuingia wanawake wazuri. Hasa na ndio maana nakutafuta wewe Wema Sepetu, ukikubali kuja huku kwetu katika familia ya nabii Tito, mimi nitakupa kipaumbele cha kusimama mlangoni ni kukagua wale wanawake wanaoingia mle kanisani.
Kukagua kama mbaya unamkimbiza.
Kama ni mbaya mpaka wewe ni mzuri. Kwa hiyo utaangalia mzuri unamjua na mtu mbaya unamjua. Kwa hiyo utasimama pale mlangoni na kupa kipaumbele. Yule mtu mzuri unamuingiza ndani, mimi naenda kumkasha kwenye kituo kama unafaa. Yule mbaya tunamrudisha, maana mwanamke mbaya ni shetani.
Kwa hiyo uwe mbaya, wewe uwe mbaya kwa sababu gani? Wewe mwanamke, wewe unaumbwa duniani hapo unakuwa mbaya.
Ndio hapo.
Wewe utakuwaje mbaya bwana? Kwa hiyo bwana Wema Sepetu bwana saidia. Mimi nilikuwa na kutafuta ile siku moja nikakutana naye wapi jue Kinondoni. Hapo toka siku hiyo nikapoteana nini, nikamwambia mke wangu nimeonana na Wema Sepetu, roho yangu imefurahi. Kwa hiyo naomba bwana msikize, sikiza kilio changu.
Na hata vile vile mume wangu akilala huwa anaweweseka sana.
Na wewe seka kwa ajili yangu.
Anaweweseka. Na Wema, Wema kama anataka kupaa juu, mpaka namuuliza wewe vipi? Wema ni nani sasa? Mke wangu Wema Sepetu nilimwona Kinondoni. Nampenda sana, sijui nitampata wapi. Mbona basi hilo usijali. Unanieleza mimi mkuu. Hilo halina shaka, utakuja kumpata. Ndio kama hivi na kuomba uje kwa familia ya nabii.
Asante bwana. Sasa hivi mke wangu ana kazi moja tu, kunitafutia Wema Sepetu na kunitongozea Wema Sepetu, na kazi nyingine kunitafutia mwanamke mwenye furushi.
Siku kama hivyo tunavyosema kanisani kwetu tunataka mtu mrembo na awe kafungasha huko nyuma zigo. Kama hajafungasha zigo awe ana mrembo wa sura.
Zigo yani ana sura nzuri. Asante sana. Kwa hiyo bwana, hii bwana ni yani mwanamke mzuri bwana, ndio maana Raheli alikuwa mzuri, akampa Yakobo usigeli. Lakini mwanamke mbaya anakubania. Sio unabania. Sasa wema ukija kwa nabii hapa unakutana mwanamke mzima amekubali kila kitu na ana watoto karibia wanne mezaa naye, lakini ana shida. Na wewe ujue mke wangu kabisa, ngoja njoo. Huyu ni mke wangu kabisa. Kwa hiyo ujue mke wangu ndio hivyo. Kwa hiyo nakuomba njoo kwenye familia yetu. Umesikia? Kubali tujitoe mwanga, tutafunga ndoa ya kibomani huko, tutafunga ndoa ya kiserikali, tutaishi pamoja, tuendelee kufundisha watu. Na mwanamke mwingine na ili naye umsaidie kutafuta mwanamke aliyofungasha. Ndio mwanamke anataka mwisho amefunga, akivaa kanga akitembea, mimi nabii huwa nisuzike. Kama anaposuzika mke wangu akiwa kaa tunakula alivyokuwa mzuri, na mimi nataka hivyo bwana. Kwa hiyo bwana, Biblia inathibitisha kabisa mwanamke mbaya sio kitu kizuri. Kwa hiyo mke wangu zuri mzuri naye anaamua hadi kwanza mwanamke mzuri ana wivu.
Kwa sababu anajiamini mimi ni mzuri tu, ananipenda. Lakini mwanamke mbaya anasema mimi naishi naye ananipenda kweli? Kwa hiyo anaanza usumbufu kwa sababu mara umefika kanuna ili angalia uanze kumbembeleza, ajue unampenda. Wewe una usumbufu. Na nyumba nyingi ukitembea unakuta watu wanalia. Watu wanahangaika, wana nyumba ya mjane, ukiangalia mjane mbaya baba kashakufa. Anakuwa anakufa na mawazo, mateso, mwanamke ndani anakuwa anakutesa mateso mengi. Kwa hiyo bwana Wema Sepetu bwana, naomba bwana ndugu karibu bwana kwenye familia ya Nabii. Dodoma kuna kiwanja, ukija tunakupa kiwanja bure hichi, tuna kile cha milioni nyingi tu, mimi na mke wangu tumekinunua. Kwa hiyo karibu bwana. Mimi naona nyuma kwamba Diamond alikuimba kwamba zilipendwa bwana. Mwambie Diamond inabidi kamwombe radhi Wema Sepetu bwana. Yule ndio nyota yako imefikisha hapo. Asante sana bwana.